Mchungaji Wilson Buda Magwinya. Ninayo furaha kubwa kukufundisha leo ili ushirikiane na mimi. Mimi ninaendelea kujifunza na wewe pia ujifunze kumpitia Mungu huyu. Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 hadi 15. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi 15. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi 25 hadi 15 hadi 15. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akatoka akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utanena upande wa magharibi, utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Tuombe. Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako. Nataka Mungu tubariki maneno yako ya uzima yaingie ndani ya watu wako wote wanaosikia mchana wa leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Yape nguvu, baraka na uweza mkubwa. Roho wako Mtakatifu akaingize ndani ya kila mmoja anayetazama na kuangalia jioni hii ya leo, anayesikiliza katika jina la Yesu. Mungu kamjalie neema yako. Kuna ahadi kubwa ambayo umetupa sisi wanadamu kupitia ndugu yetu Yakobo, lakini kwanza Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haya yote mambo yamekuja kufanyika zamani sana, lakini sasa yanafanya kazi. Asante Mungu kwa sababu utayafanya katikati yetu na katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina, amina. Somo letu litasema jitahidi kumtii Mungu na kumtafuta ili akutimizie ahadi za kiroho na za kimwili. Jitahidi kumtii Mungu na kumtafuta ili akutimizie ahadi za kiroho na za kimwili. Zamani sana Ibrahimu, Mungu aliongea na Ibrahimu akamwambia kupitia yeye Ibrahimu, kwa kuwa ametii, mambo yatakaa vizuri, mambo yatakwenda vizuri, watu watabarikiwa. Lakini baraka hiyo sio wote wanaoweza kuielewa kama ipo. Kumbe ilikuwa inanenwa baraka ya Injili kupitia Ibrahimu, baraka ya Injili itakuwepo kupitia Ibrahimu, baraka ya utafutaji, uchumi, maisha mazuri yatakuwepo. Yaani baraka hizi mbili, baraka aina mbili ya baraka zinatajwa mahali hapa, baraka ya mwili na baraka ya kiroho, baraka ya kiroho na baraka ya kimwili. Baraka hii ya kiroho ambayo ni Injili ya Yesu Kristo watapewa mataifa yote. Hebu tuangalie Galatia sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Wagalatia, kitabu cha Paulo kwa Wagalatia, anasemaje Wagalatia 3 mstari wa 8? Wagalatia 3. Galatia 3 mstari wa 8 hadi wa 9, alafu taruku tena 16.
Tunaangalia baraka ya Yesu Kristo. Hii ndiyo imetufanya sisi tuishi. Watu wengi wamekuwa wanafikiri baraka za mwilini tu, watu wamefikiri baraka za uchumi tu, lakini sasa hivi tumeongeza baraka. Baraka nyingi ambazo tumeahidiwa sisi kwa mataifa yote ni baraka hata za Yesu Kristo. Hizi nazo ni baraka. Galatia sura ya 3 mstari wa 8 hadi 9, halafu tutaenda 16. Nasoma kama ilivyoandikwa. Na andiko, kwa vile alivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani,